Kwingineko, mamia ya wafanyabiashara mjini Bungoma na Kanduyi wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya serikali ya kaunti kuanza ubomoaji wa vibanda na majumba yaliyojengwa kwenye ardhi ya serikali. Wengi wa wafanyabiashara hao wakidai kuwa hawakupewa notisi kwa wakati ufaao. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiang'ani ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ni wiki chache tu baada ya ubomozi kuendelea eneo la Kanduyi, kaunti hii ya Bungoma, ambapo zaidi ya familia 50 ziliathirika kwa ubomozi na vyumba vya kibiashara na vibanda kwa sababu ya ujenzi wa uwanja na upanuzi wa barabara. Kisa sawia kimetokea katikati mwa mji wa Bungoma baada ya ubomozi wa vyumba karibu na msikiti wa Jamia na duka kuu la Naivas. Baadhi ya wafanyabiashara na wakazi wa eneo hilo walalamikia swala hilo kwa kuwa ubomozi huo umeweza kuharibia mali yao, kwa wengi wakihangaika kulipa mikopo huku wakikashifu kitendo hicho.
Haya vitu ambazo wanafanya ndio kama ndio mnataka kutengeneza serikali. Umesema ya kwamba tauni yetu inasponsiwa na European Union. Ati mnataka tauni yetu ikuwe standard ya European Union. Sasa mimi nauliza, the European Union ilipata independence when? Kenya tulipata independence when? Na ili hali wanabomoa hizi vibanda na wamama wetu, watoto wetu ambao wanafanya biashara hapa wameitegemea hiyo biashara.
Officers, hii town wakati ilikuwa planned, how did you plan this town? Why are they demolishing now? Where was the minister, the person concerned in planning? Ukiangalia this Moi Avenue, gari haiwezi park across, you park along. In every town, vehicles are parked across, not along. Whoever planned this avenue should be arrested.
Aidha, wafanyabiashara hao wameitaka serikali ya kaunti kuwatafutia mahali mbadala pa kufanyia biashara zao. Ubomoaji huo, kulingana na serikali ya kaunti, unanuia kupisha shughuli za unadhifishaji wa mji wa Bungoma kwa matayarisho ya sherehe zitakazokuja mwezi Juni za Madaraka. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.